Kwema kabisa.
Ya, mshukuru Mungu.
Tuanze hapa. Young Africans ana mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwanza mchezo kiujumla utakuwa mchezo wa design gani?
Ya, ni mechi nzuri, mechi ambayo itakuwa na ufundi, ni mechi ambayo itakuwa na kasi, ni mechi ambayo tactically tunatarajia walimu wote watafanya kazi nzuri sana. Ndiaye kwa upande wa TP Mazembe tunajua ni tactician, tumeona akiwa anafanya hivyo akiwa na Horoya. Lakini pia tunajua pia Ramovic, tuliona mechi iliyopita alitumia mfumo akiwa na viungo wengi sana. Kwa bahati mbaya Yanga walipoteza mechi kwa mabao 2. So ni mechi ambayo tunatarajia itakuwa na kila kitu, ni mechi ambayo itakuwa na magoli. Lakini ni mechi ngumu sana kwa Yanga kwa sababu TP Mazembe ni tofauti na ambavyo wengi tulitarajia. Kwenye sama walipoteza wachezaji 7 muhimu kwenye kikosi chao ambao waliondoka kina Likonza, lakini pia kuna huyo nani Philippe Kinzumbi, wachezaji 7 wote waliondoka. Na kibaya zaidi wamefungiwa kutofanya usajili, lakini bado wana wachezaji kama kina Zemanga Soze, akina Ngimbi, unawaona wanafanya kazi nzuri sana. Ukimzungumzia mtu kama bwana mdogo Oscar, anaitwa somebody Oscar nani sijui.
Oscar Kabwiti.
Oscar Kabwiti, mmoja kati ya mawinga wenye kasi na uwezo mkubwa sana. Hata mechi iliyopita alikuwa man of the match, umeona. Lakini pia unaangalia wachezaji ambao wako nao kwenye midfield wanafanya kazi nzuri sana, safu ya ushambuliaji, eneo pia la ulinzi. Kwa hiyo Yanga watarajie kuwa na mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo wanatakiwa kuwa makini sana kwenye transition, wanatakiwa kuwa makini sana kwenye set play, mipira ya kutengwa, kwa sababu anytime wanaweza kuconcede magoli. Na kama Yanga watakubali kupoteza hii mechi, nadhani safari yao ya kwenda robo finali itakuwa inafifia, kwa sababu ukicheza mechi 3 mfululizo bila pointi hata moja, and then sahau kabisa kwenda quarter final. Umeona, kwa sababu pia watakuwa na mechi ya away dhidi ya Omdurman. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya vyovyote wanavyoweza kushinda mechi ya kesho ili kuweza kufua matumaini yao kwenda mbele.
Pengine Young Africans mwaka mmoja uliopita alipata matokeo pale kwenye dimba la TP Englebert Mazembe. Hiyo itaweza kuwa advantage kwenye mchezo wa kesho.
Ya, inawezekana, lakini tunaangalia football wanaocheza Yanga sasa hivi hairidhishi. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji haifungi magoli. Mechi iliyopita wamegusa mpira mara moja kwenye penalty area ya MC Alger. Ukitazama defense sasa hivi Ibrahim Bacca, Djigui Diarra sio wale wa misimu miwili iliyopita. Kwa bahati mbaya pia ukitazama mtu kama Job naye amekuwa ni injured prone, leo yupo kesho hayupo. Shedrack Boka naye ni machela all the time. Kwenye midfield Khalid Aucho hapatikani, Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo kila eneo unaloliona la Yanga sasa hivi haliridhishi. Kwa bahati mbaya wamebadilisha mwalimu katikati ya msimu, unajua. Akija kocha mpya anahitaji muda kuweza kuadapt, kuwajua wachezaji. Yaani sasa hivi ni kama anapanga tu wachezaji, hawajui wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo naye ni kama anabahatisha. Na binafsi mimi bado sijakubaliana na Ramovic tactically. Kuna namna bado ana weakness ambazo ukiangalia hujui itakuwaje, lakini kimsingi Yanga wana mechi ngumu sana.
Hasi tumezoea kwenye timu pindi ambapo yanafanyika mabadiliko kwenye bench, kwa maana kwamba anakuja mwalimu mpya, kunakuwa na kama hamasa kwa wachezaji, kitu ambacho tumekiona kwenye michezo ya Yanga toka aje Ramovic hakijaonekana. Mimi binafsi sijakiona.
Yeah.
Tunadhani shida iko sehemu gani?
Mi binafsi nilikuwa najiuliza na mi sielewi. Na kwa mfano Man United wameachana na Ten Hag, amekuja Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy hakupoteza mechi. Van Nistelrooy inawezekana sio kocha huyo ambaye ana tactically ni mzuri, lakini amefika ametoa hamasa na kila mchezaji anapambania nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wameamka, wameperform. Hicho kitu Yanga hamna. Yaani kwa hiyo, yani wewe unavyojiuliza na mimi ndo nachojiuliza. And then tactically kuna namna unaona huyu kocha vipi? Huyu kocha hajawahi kufundisha timu yoyote ya CAF Champions League. Hajawahi kufundisha timu yoyote ya Confederation Cup. Timu yake ya kwanza Afrika ni TS Galaxy. Galaxy yenyewe msimu wake wa kwanza wamemaliza nafasi ya 6. Msimu wa pili ni kama alikuwa anawapeleka shimoni. Umeona? Yanga wamekwenda kule wamemchukua yule kocha. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu mimi nadhani
Kwenye kikosi hicho cha Yanga sasa kuna wachezaji ambao wana mafanikio makubwa kwa Afrika. Tunamzungumzia mtu kama Clatous Chama, lakini pia Yanga hiyo iwapo wachezaji ambao wamepata mafanikio na Yanga back to back kwa miaka karibuni mitatu. Anakuja mwalimu ambaye CV yake ni ndogo na hata timu aliyotoka, rekodi yake kwenye mashindano ya kimataifa. Inawezekana kwamba kuna namna hata wachezaji wenyewe imani yao, tuache na training kwenye viwanja vya mazoezi, kwamba wanaona ni mwalimu ambaye hawezi kufanya kutufikisha sehemu yoyote.
Hiyo pia huwa ipo. Mwalimu unakuja hauna experience, haujawahi kuachieve vitu vikubwa as a coach. Unakuja kwenye dressing room ambayo ina Chama, ina Stephane Aziz Ki, ina watu kama kina Prince Dube, umeona? Yaani ina watu ambao wana ego, yani wanajua wameshinda huko walikokuwa, tayari wamescore magoli ya kutosha. Wanatarajia mwalimu uje na vitu tofauti na vile ambavyo wamewahi kuviona. Sasa mwalimu unapokuwa unatoa mbinu ambazo haziwaridhishi, mchezaji mmoja atatoka ataanza kuwauliza wenzake, hivi mnamuelewa huyu mwalimu? Mnaelewa anachokitoa? Mchezaji mwingine atasema, ah, mimi simuelewi. Huyu mwalimu wa ovyo huyu, haeleweki. Mwingine atamwambia mwingine, tayari mwalimu unapoteza dressing room, wachezaji wanapoteza imani na wewe. Kwa hiyo sometimes ukiwa na timu ambayo unajua, tukizungumza Galactico, Yanga ni Galactico kibongo bongo. Yaani wamekusanya nyota wengi, yani masuperstar wamewaweka pale. Kwa hiyo ukiwa na dressing room ambayo imejaa Galactico, imejaa majina, unatakiwa pia kuwa na kocha ambaye ana ego, amefanikiwa kweli kweli. Kwa mfano kama Gamondi alikuwa na uwezo wa kudili vizuri na wale wachezaji. So Gamondi amefundisha Warabuni, Gamondi amefundisha Mamelodi Sundowns. Yaani kule amekutana na magwiji kweli kweli. Sasa utamwambia nini wewe Pacome? Umwambii chochote. Kwa hiyo kwa Ramovic sijui itakuwaje.
Pengine
Unamuona kula Christmas?
Christmas.
Eh.
Nasikia taarifa kwamba akipoteza na TP Mazembe wanaweza wakamnyoa.
Ah, Hansi.
Nasikia tu na mimi.
Kwa mabegi kashaandaa tayari.
Sasa itadipendi.
Hans, pengine ni sahihi tuseme kocha Young Africans imempalia club ni kubwa kuliko CV ya kocha.
Huo ni ukweli. Yani Yanga ni kubwa kuliko Rama. Yeye mwenyewe kaja kutafuta CV pale. Kwa hiyo watu wakiangalia yaliyomo hayamo wanamnyoa. Bongo hamnaga sijui mambo ya project sijui kuvumiliana. Hakuna vitu kama hivyo. Yaani watu wanataka matokeo papo kwa hapo. Ukizingua watu wanakunyoa.
Sawa, kuelekea sasa mchezo wao na TP kesho.
Pengine
Unadhani kuna michezo miwili tumeshuhudia, mchezo dhidi ya Al Hilal, mchezo dhidi ya MC Alger, hata shoot on target sijui wamepiga dakika za 80.
hawana
Nini ambacho Yanga
Hawakuwa nayo.
Hana shoot
shida.
Wamegusa mpira mara moja kwenye
on target.
sawa, nini ambacho unadhani kiufundi Yanga wakikifanya kwamba hiki kikifanyika wana uwezo wa kuibuka hata na ushindi kwenye mchezo?
box. Trust me, mbinu ya kwanza au ufundi wa kwanza ni wachezaji kuwa willing kuitumikia timu. Yanga wanahitaji 100% ya Azizi uwanjani, wanahitaji 100% ya Pacome, wanahitaji 100% ya Musonda, wanahitaji 100% ya Boka, sijui nani, wachezaji wote. Ukiwa na wachezaji ambao wako tayari kuipambania timu, mwalimu hata ukiimplement vitu vyako vitaweka out, kwa sababu kuna muda wachezaji wao binafsi wanaweza kuamua mechi. Wachezaji hawawezi kuamua mechi kama hawako sawa na hawako willing kuipambania timu. Msimu huu kuna wachezaji wengi wa Yanga wameshuka, wengi wameshuka, yani hauelewi, haujui tatizo kama ni fitness au wamekata tamaa, hauelewi kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuwa motivate hao wachezaji kuwa tayari kuipambania timu. And then cha pili, sitarajii kama Yanga anaweza kwenda kumheshimu TP Mazembe kwamba akae nyuma apake basi asubiri counter, no. Najua Yanga atataka kwenda kuicontrol ile game. Umeona? Sasa kama unaicontrol game, make sure nafasi unazozipata unazitumia vizuri. Sijajua kama nani Dube ndo atakuwa ameanza au atakuwa ameanza Kennedy Musonda au Clement Mzize, sijajua.
Au Mzinze.
Kwenye CAF Champions League hutegemei kupata nafasi 5 au 10. Champions League unapata nafasi 2 au 1. Make sure unaziconvert kuwa magoli hizo nafasi. Yanga msimu huu wamekuwa na tatizo la kuscore magoli, wamekuwa na tatizo la umaliziaji. Dube anapoteza sana nafasi. Umeona kwenye game ile ya kesho, make sure nafasi unazozipata unaziconvert yanakuwa magoli. And then kama mna defend, defend as a team. Poteza mpira, kama mnakuwa compact kwenye 442, make sure mnakuwa compact, mkiba mpira mna control au mnapiga counter attack whatever. Lakini cha msingi ni hivyo vitu vitatu wavizingatie. Inshallah wanaweza wakaliwakilisha vizuri taifa.
Pengine Hans.